Katika kuongoza, ukilemewa unamwambia wa juu yako. Wa juu yako anajitahidi kusaidia, aidha kwa ushauri au kwa njia nyingine yoyote. Akishindwa anamwambia wa juu yake. Akishindwa wa juu yake. Sasa litoke pale kwenye jumuiya mpaka lifike kwa mchungaji. Inaweza likifika pale kwa mchungaji ni taarifa tu kwamba mchungaji, kuna shida kubwa ilitokea kule kwenye jumuiya, ila Mungu ni mwema, tulipambana nayo 1 2 3, sasa hivi kuko shwari. Mchungaji anasema nitawatembelea Jumamosi ijayo. Anakuja pale anawaambia, jamani, hongereni sana, namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi na wanajumuiya, kumbe mmepita kipindi kigumu, lakini atukuzwe Bwana, nasikia mlifika mahali pazuri. Hebu jipigeni makofi. Kazi ya Mungu inaendelea. Haleluya. Kwa kufuata utaratibu, kwa kuheshimu mamlaka chini mpaka juu. Lakini jambo jema katika uongozi na katika nafasi, kitu cha msingi kuliko vyote ni mawasiliano. Maana kiongozi ni kiungo cha aliye chini na aliye juu. Mwenye kiti wa jumuiya ni kiunganishi cha mzee wa kanisa wa kitongoji na wateteri na wale washarika. Mzee wa kanisa ni kiunganishi cha mchungaji na kitongoji chake. Ni muunganishi wa mwinjilisti na kitongoji chake. Mchungaji yuko ofisini, kazi ni nyingi, mambo ni mengi, hajui kwamba kuna mama amelala kule kule kitongojini kwako wiki ya pili sasa hivi. Hawezi kujigeuza, ameparalyze. Alianguka, alipata shock, ameparalyze, hawezi kuongea. Mchungaji hajui, na hata kama hajui usipomwambia. Sasa usiposema, kile siku ya siku mchungaji pale anaenda kumshirikisha, anaambia, "He, mchungaji huyu ni mwaka sijui ngapi." Sasa nyingine hata mchungaji haendi kumshirikisha kwa sababu gani? Hujatoa taarifa. Sasa yeye ni malaika, hajui. Alafu tukifika pale wale washirika wanasema, yani mchungaji ningefia hapa eti. Nani amesababisha? Tangu ameumwa pale walikwambia, majirani zake walikwambia, wanajua kabisa kwamba umeshafikisha taarifa kwa mchungaji. Mchungaji hajui, na mwinjilisti naye kama sio mtu wa kuhangaika hajui. Japo mchungaji mwinjilisti kutokujua ni kosa kubwa zaidi. Maana mwinjilisti, kazi ya mwinjilisti ni kuzunguka kila saa, kuzunguka kuzunguka, na anatakiwa awe kwa karibu kule ili na yeye amletee mchungaji taarifa. Kwa hiyo wapendwa viongozi, idara wamesema mwaka huu tugome, tugome. Hai maonyesho yao mavitenge, kwanza vitenge waliotuletea mwaka jana la ajabu, mwaka huu hatutaki. Ile pale. Na wewe uko pale, mtu wa Mungu, una neema ya Mungu. Kiongozi ni nani? Nimesema ni nabii. Kwenye uongozi kuna nabii, kuna kuhani, kuna mfalme. Nabii ni wanasema wazungu wise blower. Ni yule kama spy. Anavujisha kwamba aisee mchungaji, hao mama wanakupindua mwaka huu. Wamesema 1 2 3. Mchungaji anapanga ramani yake vizuri. Wamama mnaendeleaje? Nakuja kuwatembelea Jumapili. Mnaendeleaje? Badala ya mgomo unakuta wamama wamefunguka pale, wamefunguka, wamefunguka. Watu wameshauriana, wamama wamesema tufanye kwa ajili ya mchungaji, acha tu tufanye. Aibu inaondoka kwenye usharika. Wale wamama hawajui kwamba kuna kiongozi mmoja alitoka akatoa taarifa kwa nia njema. Kuna tofauti ya umbea na taarifa ya kujenga, vitu viwili tofauti. Umesikia kuna njama mbaya zinapangwa, zitaleta athari kwenye usharika. Wewe kiongozi una kazi ya kuwa spy, ya kuwa mtoa taarifa ili kujenga usharika wako, kwa sababu usharika ukivurugika mtaletewa mchungaji mwingine, na huyo mchungaji mwingine atakuta usharika umevurugika, atasaidia nini? Haisaidii chochote. Mwenye hasara, usharika ukipata shida, mwenye hasara ni msharika na watoto wake na wajukuu zake. Lakini wewe kitovu chako kiko hapo, nywele zako ziko hapo, kaburi lako litakuwa hapo, watoto na wajukuu zako watakulia hapo. Wakikua wakilikuta kanisa lipo, litawajenga, litawaimarisha. Wakikua wakikuta kanisa, baba zao na mama zao walipopewa kanisa walishindana na mchungaji wao, wakaliua kanisa.
Wenye hasara ni wao. Yule mchungaji aliyeshinda naye yuko huko kwenye usharika mwingine anakula bata na kitambi. Siku hizi tunasikia ameota kitambi. Kwa misingi hiyo, kiongozi katika nafasi yako una uthamani sana kulingana na uwezo wako wa kutoa taarifa nzuri au mbaya, taarifa za wagonjwa walioko huko mtaani, taarifa za changamoto zilizoko kwenye nyumba za washarika. Na katika hili kuna ile neema sangine unasema, unakuja unasema, mimi naonaga pale kwangu anakuja anambia mchungaji, kwa kweli unisamee, sijapita kwa mchungaji, kwa mwinjilisti wala kwa mzee wa kanisa. Nisamee tu, mimi nimeona nije kwako moja kwa moja. Lakini mchungaji sio kesi, kwa hiyo usije ukasema nimevunja taratibu. Mchungaji, unajua kaombea kidogo lakini kaombea kazuri. Unajua ngokwe zilivyokuwa tamu. Anakupa ombea hapo, ukiondoka, akiondoka kesho unafunga safari. Unaenda kusalimia pale mahali. Mnaendeleaje hapa? Tunakuta kuna shida pale. Unakuta yule aliyeleta ile tatizo anakusaidia. Tunasaidia ushirika wetu naenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Unajua nafasi yako. Tumika kwenye nafasi yako, lakini katika hekima na busara na uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah.